Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company, leo hii tunakuletea ratiba ya revalidation kwa officers na revalidation kwa mabaharia wa kawaida kutoka chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa wale mabaharia ambao ni maofisa pamoja na mabaharia wa kawaida, ili kuweza kujiunga na chuo cha DMI Dar es Salaam Maritime Institute kuweza kurenew vyeti vyao vya kibaharia. Karibu. Ifuatayo ni ratiba ya revalidation engine and deck. Itakuwa ni morning section. Ratiba hiyo itakuwa kama ifuatavyo. Itaanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023. Muda wa kozi ama duration itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Watanzania kozi hiyo watalipa shilingi 350,000 au 350,000. Ada kwa kutoka Afrika Mashariki watalipa dola 300. Kutoka nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi hiyo ya revalidation kwa watu wa rating itafanyika tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023. Duration muda itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Tanzania watalipa 350,000. Ada wanatoka Afrika Mashariki watalipa dola 300 na wanatoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Tanzania watalipa shilingi 350,000 ya Kitanzania, na wanatoka Afrika Mashariki wao watalipa dola 300. Wanatoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi, ndugu mtazamaji, itakuwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2023. Muda wa kozi ama duration itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Watanzania watalipa 350,000. Kwa watu Afrika Mashariki wao watalipa dola 300, na watu nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi hiyo ya revalidation itafanyika tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Tanzania watalipa 350,000 na watoka Afrika Mashariki wao watalipa dola 300, watoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi itafanyika tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023. Muda wa kozi ama duration itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Tanzania watalipa 350,000. Wanaotoka Afrika Mashariki wao watalipa dola 300. Wanaotoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2023. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Tanzania watalipa shilingi 350,000. Ada kwa wanaotoka Afrika Mashariki watalipa dola 300. Wanaotoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi kutoka chuo cha DMI itafanyika tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja ama duration, na ada kwa Tanzania watalipa shilingi 350,000 ya Kitanzania, na kutoka Afrika Mashariki wao watalipa dola 300. Kutoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 350. Huo ndio mwisho wa ratiba ya revalidation kwa engineers pamoja na tuadeki kwa upande wa mabaharia wa kawaida. Ratiba ifuatayo tunasema ni revalidation ya officers, engine and deck. Officers wa officer wa engine, officer wa deck. Revalidation ni wale ambao tayari mabaharia wana vyeti vya kibaharia ila vyeti vile vina expire baada ya muda fulani. Hivyo basi wanatakiwa warudi chuoni kuweza kurenew vyeti vyao, lakini chuoni hawapewi vivi, ni kukaa darasani kwa muda wiki moja kuweza kuvirenew vyeti hivyo. Ifuatayo ni tarehe ya ratiba hiyo. Tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023, muda wa kozi itakuwa ni wiki mbili. Ada kwa Watanzania watalipa milioni 1 ya Kitanzania. Kwa kutoka Afrika Mashariki watalipa dola 1,050, kutoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 1,100. Tarehe nyingine ya kozi ya validation itakuwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023. Muda wa kozi ama duration itakuwa ni wiki mbili. Ada kwa Watanzania watalipa shilingi milioni 1, na kutoka Afrika Mashariki wao watalipa dola 1,050, kutoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 1,100. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023. Muda wa kozi ama duration itakuwa ni wiki mbili. Ada kwa Tanzania watalipa shilingi milioni 1. Ada kutoka Afrika Mashariki watalipa dola 1,050, kutoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 1,100. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023. Muda wa kozi ama duration itakuwa ni wiki mbili. Ada kwa Watanzania watalipa milioni 1.
Ada watoka Afrika Mashariki watalipa dola 1,050, watoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 1,100. Tarehe nyingine ya kozi hiyo itakuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Muda wa kozi itakuwa ni wiki 2 na ada kwa Tanzania watalipa shilingi milioni 1, na kutoka Afrika Mashariki watalipa dola 1,050, kutoka nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 1,100. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, huu ndio mwisho wa ratiba kutoka chuo cha DMI Dar es Salaam Maritime Institute. Kozi tunasema ni revalidation ya officers ambao ni upande wa engine pamoja na upande wa deck. Kumbuka huwezi kuruhusiwa kufanya kazi melini kama vitu vyako vime expire, na kila miaka 5 lazima urenew vyeti vyako kwa kukaa darasani na kuweza kusoma na kuweza kupatiwa vyeti ambavyo viko valid. Kama umependa kipindi chetu, basi tunaomba ubonyeze like, lakini vile vile uweze kupata mwendelezo wa mara kwa mara vipindi vyetu, tunaomba ubonyeze subscribe na alama ya kengele. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.